Bwana Yesu asifiwe, watumishi wenzangu wa Mungu. Kanisa la Kristo, kanisa la Mungu, limepewa majukumu na kazi mbalimbali ambazo tunapaswa kuzifanya tukiwa katika ulimwengu huu. Yesu aliondoka akaacha kanisa ambalo akalipa wajibu na kazi za kufanya. Na katika kipindi ambacho tunaendelea kuishi duniani, tukimtangaza Kristo, tukimpendeza Mungu wetu, tukimpendeza yeye aliyetuumba na kufanya wito wetu na kazi na wajibu na agizo lile ambalo kanisa limepewa na Mungu au limepewa na Kristo, basi tufahamu ya kwamba hatupaswi kufanya kazi yoyote pasipo jambo hili ambalo nitakwenda kulizungumza siku ya leo, ambalo linatokana na maandiko au na neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa lisifanye kazi yoyote bila ya hili. Yaani hichi kitu au hili jambo nitakalokwenda kulizungumza ndiyo uhai wa kanisa. Biblia inatufundisha kwa umuhimu wa hiki kwamba ndiyo uhai wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 15, Biblia inazungumzia taarifa ya walinzi wale walio wakilinda kaburi ambalo Bwana Yesu alikuwa amezikwa baada ya kufa na siku ya tatu akafufuka. Kabla ya hapo, kina Mariamu Magdalena na Mariamu mwingine na watu wengine walienda kutazama kaburi la Yesu, wasimkute Yesu. Malaika wa Mungu akawatokea na kuwapasha habari kwamba mnayemtafuta hayuko katika wafu tena, bali amefufuka. Msimtafute aliye hai katika wafu, kati ya waliokufa. Amefufuka, amewatangulia Galilaya, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 11 hata wa 15, Biblia inasema hivi: nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba, sisi tulipokuwa tumelala. Kwa maaskari walipopeleka taarifa kwa wakuu wao, kwa wakuu wa wazee, kwa viongozi kule, wakawapasha habari yaliyotokea. Lakini wale wazee, Biblia inasema, wakawaambia wale wakuu, wakawaambia wakuu wa makuhani, wakawaambia, sikilizeni, semeni kwamba wanafunzi wake walikuja wakamwiba wakati sisi tumelala. Halafu wanaendelea wanasema hivi, mstari wa 14, na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. 15, basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Kwamba lile neno kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja wakauiba mwili wa Kristo, wakapewa fedha wale askari, wakalindwa. Wakasema waseme walikuwa wakiwa wamelala, wanafunzi walikuja wakamwiba, walinzi wanalala usiku, kwamba wanajitetea walikuwa wamelala. Lakini Biblia inasema uongo huo, uzushi huo, taarifa hiyo ambayo si sahihi, taarifa ya pili kwamba wanafunzi walikuja kuwaiba, walikuja kuiba mwili wa Kristo, mwili wa Yesu, walinzi walipokuwa wamelala. Biblia inasema uongo huo umesikika na umefahamika na umeaminika na limeenea neno hilo kwa Wayahudi hata leo. Na hata leo ni zaidi ya Wayahudi. Kuna watu wengine wa imani zingine wanaamini hivyo kwamba Yesu hakufufuka bali walikuja wakamwiba wanafunzi wake. Lakini neno jingine na taarifa nyingine ni ile ya wale wanawake waliokwenda asubuhi na mapema kuupaka mwili wa Yesu manukato kule kaburini, wakakuta haupo, wakatokewa na malaika wakaambiwa kwamba amefufuka. Kuna habari mbili. Sasa Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, lakini pia kwenye kitabu cha Luka kwamba Kristo aliwaambia wanafunzi wasiondoke Yerusalemu, na akawaambia maneno hayo kipindi alipofufuka, akakaa na wanafunzi wake, akajionesha na kujidhihirisha kwa mataifa, wakamuona kwa muda wa siku 40. Biblia inazungumza ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Kama Yesu asingefufuka, imani yetu ya Kikristo isingekuwa na msingi wowote, wala tusingekuwa na ujasiri wa kutangaza habari ya Injili. Kama Yesu Kristo angefufuka na asingethibitika tena katika mwili katika zile siku 40, basi ile habari ya wale walinzi kwamba wanafunzi walikuja kumwiba ingepata nguvu zaidi kuliko ilivyopata. Kumbuka, walipewa fedha, walisapotiwa na wakuu wa makuhani, walisapotiwa na serikali, walisapotiwa na viongozi, kwamba habari ile ienee kwamba wanafunzi walikuja wakamwiba, na ilienea kwa nguvu sana na kwa kasi. Lakini pata picha kwamba Yesu Kristo asingekaa siku 40 na wanafunzi wake na kujidhihirisha kwa watu mbalimbali, ingekuwa ni ngumu zaidi. Lakini Kristo Yesu akafufuka. Baada ya kufufuka akakaa hapa duniani tena na wanafunzi wake siku 40 kabla ya kupaa kwenda kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anawatokea wanafunzi wake, anawapa maagizo, anawaambia kwamba kaeni hapa Yerusalemu, msitoke hapa mjini hata mtakapovikwa nguvu. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kabla ya kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tusome kwanza Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 18. Pale Yesu anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango au milango ya kuzimu haitalishinda. Kwamba Kristo anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa Kristo analijua kanisa lake na anajua katika misingi gani kanisa lake atalijenga, na akilijenga katika msingi huo, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na Yesu anasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kwamba mtumishi wa Mungu Dr. Luka anasema ambayo hiyo tulisikia habari zake kwake, akiwa amezungumza kwenye kitabu cha Luka. Anazungumza tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Yesu sasa anawaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu, wakae hapo mpaka watakapopokea ile ahadi ambayo Kristo aliwaahidi wataipokea kutoka kwa Baba. Tukisoma kwenye kitabu cha Matendo, kitabu cha Luka sura ya 24, Luka 24 mstari wa 49, Biblia inasema hivi. Yesu anazungumza maneno haya, anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Yesu anasema anawaletea wanafunzi wake wale waliomwamini juu yao ahadi ya Baba yake. Anaendelea anasema hivi, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yesu anasema msiondoke hapa mjini, msiondoke Yerusalemu, kaeni hapa hata mvikwe uweza utokao juu. Msifanye kazi yoyote kwanza, msifanye shughuli yoyote, kwa sababu bila huo uweza, bila hiyo nguvu itokayo juu kwa Baba kuwa juu yenu na kuvikwa nyinyi hiyo nguvu, hamtaweza kufanya jambo lolote. Mkae hapa msubirie hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, kabla ya kupokea hii ahadi ambayo Yesu amewaeleza, inayozungumzwa pia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na sura ya 16, kwamba ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa Kristo, huyo msaidizi huyo ambaye atakuja awasaidie na atakuja awafundishe na kuwakumbusha yote na kuwaeleza hata yale ambayo Kristo hakueleza, kwa sababu anasema mengine siwezi kuwaeleza sasa hivi kwa sababu hamwezi kustahimili, ila mtakapopokea huo uwezo, mtakapompokea huyo msaidizi, atawasaidia, mtaweza kustahimili, mtaweza kuhimili yale mambo na zile taarifa ambazo bado zimefunikwa, zimefichwa kwa wakati huu, ila mtazifahamu siri za Mungu, mtazifahamu, maana mmepewa kuzijua siri zilizofichika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20 na mstari wa 19, Biblia inatupa mfano wa namna ambavyo wanafunzi wa Yesu walikuwa na wasiwasi pale tangu Yesu alipokamatwa, alipoteswa, akafa. Walikuwa na wasiwasi, wakawa wanajifungia. Biblia inasema wanajifungia kwa hofu ya Wayahudi. Ukisoma sura ya 20 mstari wa 19 kitabu cha Yohana, Biblia inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Walikuwa wamejifungia milango kwa hofu ya Wayahudi. Unakumbuka siku ile Yesu amekamatwa, watu walikuja wakasema baada ya kumuona Petro kwamba wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, wewe ni mmoja wake, tulikuona naye. Petro alikana mara tatu. Yesu alimwambia utanikana mara tatu. Petro hakuamini na alikataa kitu kama hicho, akasema haiwezekani. Lakini baada ya Yesu kukamatwa, Petro alimkana Yesu mara tatu. Jogoo akawika kama Yesu alivyomwambia. Petro akakumbuka maneno ya Yesu, akaenda akalia, akaomba msamaha kwa Mungu. Ni kwa sababu Petro alikuwa hana ile nguvu bado, alikuwa ana wasiwasi, alikuwa ana hofu kama ile ambayo wanafunzi wengine walikuwa nayo, wakajifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi wengine, kwa sababu kimsingi Yesu alitolewa asulubiwe na Wayahudi. Pilato alikataa. Wayahudi walimtaka Baraba kwa niaba ya Kristo, Kristo asulubiwe, Baraba mjambazi mkubwa, mhalifu mkubwa, awe huru barabarani tena mtaani. Unakumbuka Petro alikuwa na hofu na wanafunzi wamekuwa na hofu. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 pale, baada ya ile ahadi kushuka siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu kushuka juu ya wale wanafunzi wa Yesu 120 waliokuwa wanasubiria ahadi, wakifanya maombi na kufanya ibada, wakiomba. Walikuwepo na wanawake na mama yake Yesu Mariamu. Roho Mtakatifu akawashukia, uweza na nguvu ukashuka juu yao, wakapata nguvu isiyo ya kawaida, wakapata uwezesho, wakapata ujasiri wa kunena maneno ambayo hata wakati walikuwa wakitishiwa haikuwa rahisi kwa wao kunyamaza. Waliuawa, walichomwa kwenye mafuta, walikaangwa kwenye mafuta, wengine walisulubiwa miguu juu kichwa chini, wengine walipigwa mawe wakafa, wengine walikufa kwa vifo vya tofauti. Lakini katika mateso na mapito yote waliopitia hawakuikana imani, hawakumkana Yesu, hawakumwacha Yesu, kwa sababu ya ile nguvu ya uwezesho ambayo walipata baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yao. Na ndio maana Kristo akawaambia, hamtaweza kufanya lolote pasipo uweza, pasipo kuvikwa nguvu, pasipo Roho Mtakatifu kuwashukia. Hamtaweza kufanya lolote. Hamtakuwa na nguvu itokayo ndani. Nguvu itokayo ndani kutoka moyoni, kutoka rohoni ndani, ni nguvu isiyozuilika, nguvu ya Mungu, nguvu ya msaidizi, nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 16 mstari wa 7 na kisha tutaruka kwenda mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: lakini mimi nawaambia, Yesu anazungumza maneno haya, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa Yesu anasema inampasa yeye aondoke arudi kwa Baba, maana asipoenda kwa Baba huyo msaidizi Roho Mtakatifu hatakuja. Kwa hiyo inampasa Yesu aende na sisi tusibaki yatima. Yesu anamtuma Roho Mtakatifu. Asipoenda Roho Mtakatifu hawezi kuja. Kwa hiyo Yesu akaenda kwa Baba, Roho Mtakatifu akaja. Mstari wa 12 Biblia inasema hivi: hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hamwezi kustahimili hayo mengi ninayotaka kuambia hivi sasa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu mnahitaji msaada, mnahitaji uwezesho, mnahitaji nguvu itakayowasaidia kuyapokea na kuyaelewa haya. Mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, ambaye ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Kristo, Roho wa Mungu. Biblia inasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyu msaidizi hatanena mambo yake mwenyewe, atanena yanayotoka kwa Mungu, yanayotoka kwa Baba, yanayotoka kwa Kristo. Na Kristo anasema yote yaliyo ya Baba ni ya kwangu. Kwa hiyo atawapasha habari ya mambo yanayotoka kwa Kristo. Na anasema atatutia katika kweli yote, atatupasha habari ya mambo yajayo, atatupasha siri za kimungu, atatufundisha Roho Mtakatifu, huyo msaidizi. Kwa inampasa Kristo aende ili msaidizi aje ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa Yesu analijua kanisa lake vizuri. Amesema kanisa lake atalijenga juu ya mwamba, ambalo hilo kanisa milango ya kuzimu haitalishinda. Na akasema kabla alianza kufanya kazi kanisa, lisubiri kwanza uwezesho, nguvu ya Roho Mtakatifu itakaposhuka na kutujilia, basi tunaweza tukaanza kufanya kazi. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye kiunganishi chetu sisi na Mungu, ndiye kiunganishi chetu sisi na Kristo, kwa sababu atatupasha mambo ya Kristo, atatupasha mambo ya Mungu, atatupasha mambo ya Baba. Hatuwezi tukajitenga na Roho Mtakatifu, hatuwezi tukawa mbali na Roho Mtakatifu na tukatarajia tumuone Mungu. Hatuwezi tukamkataa Roho Mtakatifu na tukatarajia tumfanyie Mungu ibada ya kweli. Hatuwezi tukamkataa Roho Mtakatifu na tukatarajia tumuone Kristo katika maisha yetu, kwa sababu Kristo amesema tumtegemee Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio atatupasha mambo ya Kristo, ndio atatupasha mambo ya Mungu. Na anasema Roho Mtakatifu hatafanya yaliyo yake, hatatupasha yaliyo yake, atatupasha hata mambo yajayo, lakini ya Kristo, mambo ya Mungu. Kwa tunapotaka kumwendea Kristo, tunapotaka kumwendea Mungu, kumbuka Roho Mtakatifu sasa ndio amepewa jukumu la kuwa na kanisa. Kwa hiyo kanisa la Kristo ambalo amelizungumza katika Yohana, katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, ni kanisa linalotakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 16 ukisoma pale kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10 unapata ile habari ya mtumishi wa Mungu Paulo na Sila pamoja na Timotheo, baada ya kutoka safari kutoka mji mmoja kwenda mwingine kwenda mwingine, wakiwa na shauku ya kuhubiri habari njema, kwa maana ndio wito wao mitume wa Kristo hawa, wito wao kueneza habari njema ya Kristo kwa watu wote, kwa mataifa, kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Ndio wito wao kuhubiri Injili, ndio wito wao. Lakini Biblia inatufundisha kwenye kitabu hichi cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliwakataza kina Paulo wasihubiri Injili katika maeneo yale ambayo walikuwa wakipita, japo shauku yao na wito wao uliwataka na kuwapasa kuhubiri Injili. Kwa Roho Mtakatifu aliwaongoza na wao walikuwa watii, walimsikia wakatii habari na ujumbe na taarifa hiyo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anawapa. Baada ya kulala usiku, Paulo anaona maono ya mtu kutoka Makedonia akimuita akimuomba msaada. Na baada ya kuamka, Paulo akasema, hakika Mungu ametuita tukawahubiri watu wa Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunafanya kazi ya kimungu, hata kama tunafanya utumishi wa kimungu, hata kama tunajua hichi tunachokifanya kweli ni agizo la Mungu, lakini ni muhimu kujua, je, ni wakati sahihi wa sisi kufanya jambo hili japo ni jema? Je, ni wakati sahihi kulifanya? Lakini je, ni mahali sahihi kufanya? Na ndio maana kina Paulo hawakuruhusiwa kuhubiri Injili katika miji ile kwa wakati ule, kwa ratiba ile. Walipaswa kwenda safari, kuendelea safari, kufunga safari mpaka Makedonia. Kwa na sisi tuwe na uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu ametupa kibali cha kufanya jambo fulani la kimungu, la kiufalme kwa wakati fulani, mahali fulani. Tusije tukajikuta tunapoteza muda, tunalenga target ambayo sio, tunapiga nje ya shabaha. Japokuwa ni kazi ya kimungu, ni mapenzi ya kiufalme, lakini tunapiga nje ya shabaha, kwa sababu Biblia inasema kila jambo lina wakati wake na majira yake, na kila kusudi la Mungu linaenda na muda na mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9, tusome kidogo hapo. Biblia inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo Kristo mwenye kanisa, ambaye ni mmiliki wa kanisa, akasema tusifanye lolote, tusubiri ahadi yake. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetufundisha na kutukumbusha na kutupasha habari ya mambo yajayo. Anatupasha habari za Mungu, habari za Kristo, kwamba tuwe na huyo Roho Mtakatifu. Na anasema mtu yeyote ambaye hatakuwa na huyo Roho wa Kristo, huyo sio wa Yesu, huyo sio mali ya Kristo. Maana yeyote aliyenunuliwa kwa damu ya Kristo, huyo ni mali ya Kristo, na sharti awe na Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo katika kila eneo katika kanisa. Tunapokuwa sisi ni kanisa, sisi ni hekalu la Kristo, kwa tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Tunapofanya jambo lolote la kimungu, la kiufalme katika kanisa, hilo jambo ni lazima lidhihirike ndani yake Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa linapomkataa Roho Mtakatifu, au mtu binafsi anapoona hakuna umuhimu wa Roho Mtakatifu, ni mbaya sana na ni kama hakuna uhai. Kanisa linapokosa Roho Mtakatifu hakuna uhai. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia huduma ambazo Kristo ametupa: uinjilisti, ualimu, uongozi, masaidiano, utume, unabii na huduma zingine ambazo Kristo ametupa zinatiwa nguvu, zinawezeshwa na vipawa na karama ambazo kimsingi vipawa na karama ndivyo ambavyo ametupa Roho Mtakatifu. Kwa pasipo Roho Mtakatifu hata utumishi na huduma hizi ambazo tunazifanya zitafanyika kwa ugumu na itakuwa ni ngumu sana. Maombi tunayokwenda kuomba, Biblia inasema yeye Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa namna isiyoweza kutamkwa, kwa sababu sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa hiyo tusipoomba katika Roho, tunaomba bure, tunaweza tukawa tunapayuka, tunapiga kelele mbele za Mungu. Roho Mtakatifu yuko katika kila kona. Biblia inasema waabudu halisi imewapasa wamwabudu Baba katika roho na kweli. Tunapomsifu Mungu tunamsifu katika roho na kweli. Pasipo Roho Mtakatifu hata sifa zetu na kuabudu kwetu hakuna maana. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Tunapokwenda kushuhudia, yeye ndio anatupa maneno ya kusema, yeye ndio anayetusaidia, yeye ndio anayebadilisha mioyo ya watu, yeye ndio anayetupa kujua wapi twende kwa wakati huu, kwa muda sahihi, maeneo sahihi ambapo amekusudia. Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu tutapoteza muda. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata neno la Mungu tunaposoma na kujifunza neno la Mungu bila uvuvio na msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi. Tunapojisomea binafsi neno la Mungu bila mafunuo ya Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewa. Na ndio maana anarudia kusema Roho Mtakatifu ni uhai wa kanisa. Ni kweli wengine wanasema idara ya wanawake ni uhai wa kanisa, wengine wanasema idara ya injili na umisheni ni uhai wa kanisa, wengine wanasema idara ya maandiko ni uhai wa kanisa, wengine wanasema idara ya vijana ni uhai wa kanisa. Sikatai, lakini Roho Mtakatifu ni uhai wa kanisa. Kila engo, kila eneo ya utumishi na huduma za kanisa zinamhitaji Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu akasema kabla kanisa halijaanza kufanya kazi yoyote, subiri uwezo, subiri mvikwe uwezo, subiri atakapowashukia Roho Mtakatifu na kuwawekea uwezesho ili muweze kuifanya hiyo kazi. Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa, anasema Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Anasema na tazama, naona mbingu zimefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye Mungu ambaye anafanya kazi sasa na kanisa moja kwa moja. Na Yesu amesema yatupasa tuvikwe uwezo, yatupaswa tumpokee Roho Mtakatifu ili sisi kanisa tuweze kufanya kazi kwa namna ambayo Kristo anatarajia kanisa lake lifanye, na hata akasema pale milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lake. Bwana Yesu akubariki, Roho Mtakatifu akusaidie na akuongoze, akusaidie kutambua nafasi yake katika maisha yako na katika utumishi wako tuwapo hapa duniani, maana yeye ndio kielelezo chetu na ndio muhuri wetu. Hata Kristo atakapokuja kunyakua kanisa lake, muhuri ni Roho Mtakatifu, muhuri tiketi ni Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, uwe na siku njema katika jina la Yesu.
Amen.